Kwingineko ni kwa waziri wa habari, mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo amesema kuwa Kenya haitaacha kuweka rekodi zake katika mfumo wa kidijitali licha ya wasiwasi kuhusu ukosefu wa usalama mtandaoni. Owalo anasema mataifa mengine ya Afrika yanapaswa kuiga Kenya na kuwekeza katika hatua thabiti za kupunguza uhalifu mitandaoni ili kuhakikisha kuwa data ya kibinafsi inasalia salama. Aliyasema hayo huku wito ukitolewa uwekezaji zaidi ili kuhakikisha umma unaelimishwa kuhusu usalama wa data.
Ilikuwa siku ya kwanza ya kongamano kuu la kila mwaka la mtandao wa utunzi wa data barani Afrika, NADPA. Makala ya 9 ya kongamano hilo lililoandaliwa na afisi ya kamishna wa ulinzi wa data yaliwezesha majadiliano kuhusu safari ya kuweka data kwenye mifumo ya kidijitali barani Afrika na mifumo ya usimamizi wa data, hususan sekta zinazoibuka kuhusu udhibiti wa data ya kibinafsi.
The conference aims in facilitating sharing of knowledge and experiences amongst African data protection authorities in order to strengthen the implementation of the robust data protection framework.
And I think we also have to sensitize this generation about data sharing. And you know about the discussions about some of the social platforms that are used by a lot of youth.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo alikariri haja ya mataifa ya Kiafrika kuwekeza katika mifumo ifaayo ya usimamizi wa data, hasa yanapoanza kutumia mifumo ya kidijitali.
We are also now in the face of digitalization pursuing digital identities. All these issues bring to the fore the urgent need for having a robust discussion on what we need to do as an African continent in the face of global digitalization to strengthen data privacy and data security.
Owalo alisema licha ya kuongezeka kwa uhalifu wa mtandaoni, Kenya haitarudi nyuma katika safari yake ya kuafikia mfumo kamili wa dijitali.
And the answer is simple, that we are not going to stop digitizing records and digitalizing services because of cyber insecurity. But we need to come up with a very, very robust risk mitigation framework within the digital space to ensure that as we embark on digitalization, we are not exposing ourselves to loopholes or pilferages in data.
We are custodians of citizens' personal data. It is therefore our duty to ensure that their rights to privacy are respected and upheld. The importance of data protection lies not just in compliance with laws, but in upholding the trust and confidence that citizens place in public institutions.
Nancy Okware, Darubini.